Tumerejea tena na baada ya kupata wasaa wa kumeza mate na kisha kupata tafakuri kidogo, na sasa tumerejea tena. Tunazungumzia wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika ambao wamekutana jijini Kigali, Rwanda Jumatano hii. Wametia saini mkataba wa eneo la biashara huria barani Afrika pamoja na soko la pamoja. Wakuu hao wa nchi ambao walianza kukutana tangu siku ya Jumatano Machi 19 wamekutana na wadau wa sekta binafsi pamoja na kuzungumzia changamoto za kibiashara zinazozikabili bara la Afrika. Walikutana kabla ya kuweza kutiana saini katika makubaliano hayo. Lakini basi viongozi hao pamoja na kutiliana saini, Rais wa Nigeria Muhammad Buhari ambaye alisema nchi yake itatia saini baada ya kukutana na wadau wengine wa biashara nchini mwake. Kwa hiyo yeye hakuhudhuria katika hafla hiyo ama katika mkutano huo, na nchi yake haikuweza kutia saini makubaliano hayo. Rais wa Uganda pia Yoweri Kaguta Museveni alimtuma waziri wake wa mambo ya kigeni kumwakilisha kwenye mkutano huo, hatua ambayo hata hivyo imetafsiriwa tofauti na baadhi ya wadadisi wa mambo. Hivi karibuni nchi ya Rwanda na Uganda zimeingia kwenye mambo mengine haya, lakini hapa studio ninaye Dr. Lucas
Katera.
Katera, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya kiuchumi ya REPOA. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Ulikuwa ukifuatilia mkutano huo wa siku kadhaa.
Nimekuwa nikifuatilia.
Hayo makubaliano yanatoa taswira gani kwa hizi nchi ambazo zimeingia katika?
Yeah. Labda nianze kwenye mwanzo wa mkutano huu ni nini?
Sawa.
Yeah, kwanza haya makubaliano yaliyofikiwa jana sio kwamba ni mapya sana. Kwa sababu kama unavyofahamu hata kule kutoka kwenye African Union, African Organization, AU, Organization of African Union kwenda kwenye Africa AU, African Union ilikuwa moja ya makubaliano kwamba tunaelekea kwenye wakati ambapo Afrika inapaswa iwe moja. Lakini haya yamekuwa yakifanyika katika vipindi mbalimbali. Kuna mikutano ya kawaida ambayo ina kalenda imepangwa kwamba tunakutana tunajadili masuala haya ya kufikia huku tunakotaka kwenda. Na kama huu mkutano wa juzi, matokeo yake ni mkutano uliofanyika mwishoni mwa Januari ambao ni mkutano wa kawaida ulifanyika kule Addis Ababa, ambapo ndio makao makuu ya African Union yalipo.
Ndio.
Alafu moja, kulikuwa na agenda mbalimbali za kuelekea huku, lakini akaleta agenda rais wa Rwanda Kagame kwamba na mkutano usio wa kawaida ufanyike kule Rwanda kipindi cha mwezi wa 3 kwa ajili ya kuharakisha huu mchakato, nchi zisaini haya makubaliano. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo, isipokuwa kimekuwa na uharaka zaidi. Ndio maana inaitwa extraordinary meeting. Extraordinary meeting ni mkutano ambao unafanyika kwa ajili ya jambo ambalo ni muhimu, haliwezi kuahirishwa. Kwa hiyo ukafanyika kule Rwanda. Pamoja na hayo, kama ulivyosema, kumekuwa na baadhi ya nchi ambazo zimekuwa na wasiwasi katika kuingia, zimekuwa na wasiwasi kidogo.
Ndio, ndio.
Nigeria ni mojawapo ambayo imeonekana kwamba yenyewe imekataa kusaini. Lakini kabla ya hapo, kama ulivyosema sahihi, ni kwamba Uganda nayo ilionekana kwamba ina sita sita, pamoja na kuwa jana ilimtuma waziri wake akasaini. Tunajua Burundi vile vile nao wana tatizo kama hilo, kusita sita. Kwa hiyo inaonekana kwamba nadhani wasiwasi unatokana na kwamba ule uharaka wa hilo jambo, kwamba ni swala zuri kuwa na umoja wa namna hii, kwa sababu kwanza tutakuwa na soko kubwa.
Sawa.
Sasa hivi tutategemea kuwa na watu zaidi ya bilioni 1 kama soko. Huu ni mtaji mzuri wa soko ambao unafanya, kwa sababu biashara inayoendelea sasa hivi kati ya nchi na nchi ni asilimia 14 hadi 16 inayotokana na biashara kati ya nchi na nchi. Biashara ya Afrika ni asilimia 14 tu ambayo inatokana na nchi na nchi zilizoko huko Afrika. Asilimia zaidi ya 80 ni kati ya nchi za Afrika na mabara mengine. Na unaposema biashara unazungumzia kuuza na kununua. Na hapo inategemea kwamba utauza au utanunua kutegemea na teknolojia yako. Tunafahamu kwamba Afrika teknolojia tuko chini sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tutakuwa tunanunua. Na kwa tunanunua unazungumzia kwamba biashara kwa maana ya Afrika inachangia zaidi, inachochea zaidi uchumi katika nchi nyingine ambazo zimeendelea kiviwanda na teknolojia kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo kuwa na umoja ambao utafanya Utachangia maendeleo ndani ya bara la Afrika ni mzuri zaidi, lakini unatakiwa uende kwa hatua. Kwa hiyo unaona kutokana na zile hatua kunakuwa na spidi kidogo, ndio maana kunakuwa na baadhi ya nchi zinakuwa na wasiwasi.
Umesema mkutano huu unafanyika mara kwa mara, lakini ya namna hii, lakini huu wewe kama mchumi unauonaje?
Mikutano ya namna hii ina kalenda.
Unatoa taswira gani kwa nchi za Afrika ambazo zimeingia katika makubaliano haya?
Nauona kwamba ni changamoto kidogo, kwa sababu kwanza tunachokitaka ni kwamba tunataka biashara ya Afrika ifanikishe nchi za Afrika, iwe inachangia uchumi, inachochea uchumi na shughuli mbalimbali za maendeleo za Afrika kuliko inayofanya katika kwa mabara mengine. Sasa lazima ujue kwamba Afrika haijalingana. Afrika kuna tofauti kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Ndio.
Kwa maana hiyo unaposema hivyo ni kwamba inatakiwa vile vile kwanza kuhakikisha kwamba kabla hatujafikia kwenye hii level kunakuwa na uwiano sawia wa kiuchumi ili kila nchi iweze kufaidi kutoka kwenye biashara ambazo, kutoka kwenye uhuru wa kutembea wa mwananchi wa bidhaa na huduma kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Sasa hivi kuna nchi ambazo zimeendelea sana kiviwanda huko Afrika kuliko nyingine. Kwa maana hiyo tunachokikataa sasa kwamba tutakuwa tunafanya biashara na kuchochea uchumi katika mabara mengine, inawezekana ikatokea sasa humu humu Afrika ikawa sasa ni kwamba baadhi ya nchi zinachochea uchumi wa baadhi ya nchi nyingine. Kuna argument ambazo zinatumika, kuna watu wana argue kwamba hiyo haina tatizo kwa sababu kwa mfano kama nchi Rwanda imeendelea kuliko Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania ikawa inanunua bidhaa nyingi kutoka Rwanda. Kutokana na ile uhuru wa kutembea kutoka nchi moja hadi nyingine, basi Watanzania watakwenda kuajiriwa kule Rwanda. Kwa maana hiyo kutakuwa na usawa.
Sawa.
Lakini mimi naliangalia hili tofauti kidogo, kwa sababu ukiangalia zile nchi ambazo zimeendelea kama Afrika Kusini, kama Misri, ni nchi ambazo zimeendelea kiviwanda kuliko nchi nyingine kama za kwetu. Lakini hapo hapo zile nchi kwa elimu vile vile zimeendelea kuliko sisi.
Sawa.
Ukiangalia vyuo vikuu vya Afrika Kusini vina hadhi ya vyuo vikuu vya Ulaya na Marekani. Hata ukiangalia kwenye ile ranki ya vyuo ya kimataifa, mathalan vyuo vikuu vya Egypt vina hadhi sawa na vyuo vikuu vya Ulaya. Kwa maana hiyo ni kwamba hata wanafunzi wanaozalishwa kutoka kwenye vile vyuo wana ubora kuliko wanaozalishwa kutoka kwenye vyuo vyetu. Maana yake ni kwamba pamoja na kuwa viwanda vipo kuliko sisi, hata elimu wanatuzidi kwa ubora. Kwa hiyo nafasi ya kupata kazi katika vile viwanda vyao bado itakuwa finyu kwa nchi kutoka kwa labor force, nguvu kazi kutoka katika nchi zetu. Kwa hiyo inabidi hili swali liangaliwe kidogo kwamba ni vizuri kwenda kule. Lakini mpango ule, kwa mfano dira ya mpango wa mwaka 2063 ambao ulipangwa utakapofika, ndio tuwe katika level ambayo bidhaa, huduma na watu wanatembea huru kutoka nchi moja hadi nyingine. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha muda mrefu ambacho kilikuwa kinatoa mwanya kwa nchi kujiandaa, kuwekeza katika miundombinu, kuwekeza katika elimu, afya, ili kuweza kuingia kwenye ushindani itakapofika kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi inaonekana imekuwa kwenye spidi kubwa. Alafu bado kuna nani? Kuna mikataba mingi ambayo ipo, kuna jumuiya nyingi ambazo zipo sasa hivi ambazo nazo zina changamoto nyingi. Jumuiya kwa mfano ya Afrika Mashariki inayo tu kwenye stage mbalimbali za maendeleo ya kijumuiya, lakini ukiangalia bado hatujafikia mwisho. Kwa hiyo bado kuna
Kwa hiyo Dr.
ndio
Lucas, unataka kusema kwamba kutokana na hizo changamoto baadhi ya nchi ndio maana zimekuwa na wasiwasi katika kuingia huko.
haswa ni ukweli kwamba kutokana na changamoto kwamba bado tutakapoingia kule tutatafsiri sasa lile ambalo tunaliona ni changamoto kati ya Afrika na Ulaya litakuwa ni changamoto kati ya nchi na nchi ambazo bado hazijatatuliwa bado. Hilo ndio linaonekana. Kwa hiyo ndio maana unaona baadhi ya nchi zinasita kwenda. Alafu bado kuna tofauti za kisiasa ambazo kwa mfano kama ulivyosema na tunavyojua kwamba Rwanda tayari haiko katika temu nzuri na Uganda na Burundi. Alafu kwa ajili hiyo unaona kwamba wanaona kwamba hatuwezi kuwa pamoja kule. Matokeo yake ni kwamba hizi changamoto na mitafaruku iliyo katika huku utaihamishia kwenda kule kwenye jumuiya kubwa. Kwa hiyo bado kule kutakuwa na mitafaruku, inaweza ikawa mikubwa zaidi, kwa sababu nchi ambayo itakuwa karibu na Rwanda lazima Uganda itaona kama sio mwenzangu huyu. Kwa hiyo bado kutakuwa ni vizuri kwanza zile jumuiya ambazo zipo zifikie katika level ambayo zinaona kwamba tumesha exhaust benefits katika hii, basi twende mbele zaidi kuliko sasa hivi kuwahi kule. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ni kitu kizuri, tutakuwa na soko kubwa, lakini lazima liwe linaenda kwenye stages ambazo tutasaidia sasa tutakapofikia pale ambapo kuna uhuru wa kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine bila kikwazo, basi nchi zote ziwe zinaweza kufaidi matunda ya uhuru huo.
Kuna wadadisi wa mambo wanasema kwamba Nigeria ni moja ya mataifa yenye uchumi mkubwa Afrika.
Ndio.
Lakini cha kushangaza kwamba rais wao Buhari hakushiriki na wala hakutuma mwakilishi yote katika kutia saini makubaliano yale. Hii ina maana gani kwa mkutano wa Kigali?
Ya, kitu cha kuangalia hapo ni kwamba kwanza ujue kama nilivyosema mwanzoni, soko ni swala muhimu sana katika huu umoja. Tunajivunia soko. Tutakapokuwa na soko kubwa, kwanza hata negotiation, hata ile majadiliano yetu na nchi nyingine za Ulaya kwa maana ya biashara yatakuwa na nguvu zaidi kwa sababu tuna soko kubwa.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa Nigeria tayari ina soko. Nigeria peke yake na watu karibu takriban milioni 200 ambao ni karibu 20% ya idadi ya watu wa Afrika. Hilo linawapa jeuri fulani kwamba tayari tuna soko ndani. Alafu wanaoleta pingamizi kubwa ni wafanyabiashara wa ndani wa Nigeria. Wanaona kwamba kutakuwa na wafanyabiashara wengi watakuja pale, waanze kushindana nao, ambao matokeo yake watafaidi wao zaidi, kwa sababu watapata soko ambalo wafanyabiashara wale wa pale wanaona bado wanalo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Nigeria inaona kwamba bado huenda huu umoja ukawafanya wao soko zaidi kutokana na idadi ya watu kuliko utakavyowapa biashara kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo na vile vile kisiasa rais anataka naye apate umaarufu kwa sababu nadhani mwaka ujao wanafanya uchaguzi wa uongozi wao wa kitaifa.
Sawa sawa.
Sasa rais sio vizuri kipindi kama hichi akaanza kupingana na watu wenye nguvu kama wafanyabiashara. Kwa hiyo siasa vile vile inaingia ndani hapo, lakini wafanyabiashara wanaona kwamba wataletewa washindani sasa wakati tayari soko kubwa wanalo.
Sawa sawa. Na mnukuu Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema kwamba kuongeza biashara za ndani za Afrika haimaanishi kufanya biashara kidogo na mataifa mengine duniani. Badala yake, tunapofanya biashara wenyewe itafanya makampuni yetu kukua na kuwa yenye ushindani duniani. Hii kauli ya Paul Kagame unaitafsiri vipi?
Paul Kagame yuko sahihi kabisa, kwa sababu kwanza ni vizuri ukaangalia kwamba kufunga mipaka, tunavyokuja kwenye umoja wetu wa Afrika, hatutegemei kwamba tunafunga mipaka na nchi nyingine, kwa sababu kwanza unaondoa ushindani.
Sawa.
Tunajua kwamba nchi nyingine za Ulaya, Marekani na Asia zina ujuzi kuliko sisi. Kwa hiyo lazima uruhusu ushindani kidogo, kwa maana ya kwamba wananchi wapate walaji wa bidhaa nchini kwa Afrika wapate bidhaa ambazo ni za bei ndogo na ambazo zina quality inayostahili. Kwa hiyo anaposema hivyo anazungumzia kwamba ni vizuri kwamba tutakuwa kwanza na nguvu kubwa ya kunegotiate. Kwa hiyo ina maana kwamba biashara itaendelea, lakini ile kupangiwa kwamba unauza kiasi gani nje, kota, ile kota system kwamba peleka kiasi gani katika soko la kimataifa kwa bei fulani, tutakuwa na uwezo kwa sababu tunaweza kusema basi na nyinyi msilete, na tukawa tumewatishia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ule umoja ni kwamba si utafunga, utaruhusu bidhaa lakini kwa namna ambayo ni sawia zaidi, kwamba sasa hivi tuna jeuri ya kusema kwamba sisi kama mkubali tukaleta kiasi fulani cha bidhaa, basi na nyinyi msilete, kwa sababu tunakuwa tuna power. Kwa hiyo itaongeza biashara, lakini biashara ambayo ni sawia zaidi.
Tunapa. Sawa sawa.
Lakini pili, itasaidia vile vile kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo nchi zetu za Afrika hatuna efficiency, hatuna utaalamu. Kwa hiyo itasaidia bado kupata bidhaa na vipuri ambavyo hatuwezi kuvizalisha Afrika kutoka nje kwa bei ambayo nzuri, kwa sababu tuna negotiate na kuongeza sasa tija ndani, kwa sababu tunatumia vipuri ambavyo ni vya kisasa, lakini kwa bei nzuri ambayo tumenegotiate tukiwa na nguvu. Kwa hiyo anachozungumzia Bwana Kagame ni sahihi kama tukifikia mahali ambapo tunafanya biashara namna hiyo.
Sawa sawa. Wadadisi wa masuala haya wanaendelea kusema kwamba mkataba huu utaweza kuongeza biashara ndani kwa bara la Afrika kwa asilimia 52.3 kufikia mwaka 2020. Na hii ni kwa mujibu wa Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa.
Yeah, Afrika, yeah, ndio.
Sasa wewe unataka kusema nini kuhusiana?
Yeah, ni kweli sasa hivi hapa biashara kati ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika bado ni ndogo kwa sababu ya vikwazo vya biashara vilivyopo. Lengo la hii kwanza ni kufanya kitu kufanya kama kunakuwa na one stop shop, yani kunakuwa na sehemu moja ya kusimama. Ukiingiza bidhaa kutoka nje kaingia Dar es Salaam ambayo inaelekea Kongo, basi inapita Kigali bila kusimamishwa na bugudha yote. Ukiwa na biashara inatoka Mombasa inaelekea Zimbabwe, itapita Dar es Salaam, mipaka yote. Ikisha malizana pale Mombasa, inapita mipaka yote bila tatizo.
Sawa.
Kwa hiyo itarahisisha movement ya Kwa hiyo kwa maana hiyo biashara itafanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni kweli kwamba biashara itaongezeka. Lakini na vile vile tunategemea kwamba na ile movement ya watu itaongeza baadhi ya wataalamu kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo inawezekana nchi kama Tanzania tuna ardhi nzuri, lakini hatuna wataalamu wazuri wa kilimo. Lakini inawezekana kuna baadhi ya nchi ambazo maybe nchi kama Rwanda inawezekana inayo ardhi kidogo, lakini na wataalamu wengi wa kilimo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama wataweza kuja huku, alafu wataalamu wao tumie kwenye kilimo chetu, alafu tuzalishe kwa wingi zaidi, basi ina maana badala ya kuagiza bidhaa, inawezekana kabisa kwamba tunaagiza sasa hivi mchele kutoka Thailand, inawezekana tukazalisha Tanzania na tukauza kwenye nchi jirani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ile movement itaongeza biashara ndani. Kwa namna gani sasa itafanya kila nchi ifaidike kwa usawia? Hiyo ndio changamoto, kwa sababu ya tofauti zilizopo kati ya nchi moja na nchi nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Je, sasa unafikiri huu ni wakati mwafaka kwa bara la Afrika kuwa na kauli moja ya kisiasa na kiuchumi?
Ni wakati mwafaka, lakini changamoto bado zipo. Kama nilivyosema, nchi bado zina nchi, kuna migogoro mingi katika nchi ambayo tukiingia kule tunaenda kuirithisha, tunaingia kwenye umoja ambao unaanza na migogoro. Kwa hiyo ni vizuri hizo tofauti zikaisha. Tungeanza kwanza na jumuiya zilizopo kuhakikisha kwamba zile jumuiya zinafanya vizuri, na kama kuna tofauti zinaisha.
Sawa sawa.
Alafu tukitoka kwenye jumuiya zile zilizopo kama SADC, kama East African Community na nyingine za ECOWAS kule Afrika Magharibi, tuanzie pale kwanza tuwe vizuri, alafu tuende kwenye umoja ambao sasa tunaingia tukiwa na nguvu zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Itatusaidia kuwa na negotiation power na nchi za Ulaya, itatupa lugha moja. Sasa hivi tukifika kule hatuna lugha moja. Sidhani kama lugha ya Rwanda sasa lugha ya Uganda sasa lugha ya Burundi. Hatutakuwa bado hatuna lugha moja. Kwa hiyo tunaingia mahali ambapo bado tayari unaingia kwenye uchumi ambao kule chini bado kuna matatizo. Kwa hiyo hutaweza kujenga pale vizuri. Msingi kwanza ukae vizuri. Ule msingi ukae vizuri, twende kule kwa sababu hatuna namna.
Unadhani hilo hawakulijadili?
Sina, inawezekana walijadili, lakini baadhi ya, ndio maana kunakuwa na walijadili lakini hapakuwa na makubaliano. Ndio maana kunakuwa na nchi ambazo zinasita kuingia. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba maoni yao hayakuchukuliwa, ndio maana wanasita kuingia. Wangekuwa wamejadili wakafikia mwafaka, usingeona hizo tofauti. Kwa hiyo na hakika litajadiliwa, lakini mjadala unaonekana kwamba kuna baadhi ya watu waliona kwamba huu mjadala unalenga kwenye kutupunguzia spidi ya kukua, alafu kupelekea wenzetu kukua zaidi kuliko sisi kwa kutumia sisi. Kwa hiyo ndio maana unaona kunakuwa na mambo kama haya.
Naam, sasa Dr. Lucas, hebu nipate wasaa sasa wa kusoma maoni ya mtazamaji wetu ambaye alikuwa akitufuatilia tangu asubuhi kuhusiana na mada yetu hii ambayo tunaijadili hivi sasa. Baadhi yao watazamaji wetu wanatutumia maoni. Hebu tupate wasaa sasa kusoma maoni yao, alafu nitarejea kwako Dr. Lucas.
Karibu.
Nianze na Rafael Sama. Yeye ametutumia maoni akisema kwamba hofu yangu ni kwamba tutegemee nini kwa wakulima kujitafutia masoko yaliyo bora nje ya Tanzania na si kulazimishwa aiuzie serikali au vyama vya ushirika. Na je, makubaliano hayo yatawekwa kwenye lugha nyepesi na rafiki ili hata yule wa kijijini ajue ni bidhaa gani inayohitajika zaidi ili ajipange? Maana hayo makubaliano yasije yakaishia kwenye wizara au kwa watu wa mjini pekee. Huyo ni Rafael Sama akitoa maoni yake namna hiyo. Tuna mwingine anaitwa Haruna Chilimba wa Tandahimba mjini, anasema ni jambo jema, kwani wazo hili lijadiliwe miaka mingi iliyopita. Hivyo basi tutegemee ushindani mkubwa wa kibiashara, ukuaji wa maendeleo pamoja na urahisi wa mawasiliano kibiashara miongoni mwa nchi wanachama. Mwisho, naomba yasitokee mabadiliko ili ile wazo lifikiwe. Asante sana Haruna Chilimba. Naye Juma Ngimba wa Itona Mufindi, nadhani ni upanuzi wa maendeleo baina ya nchi za Kiafrika na makubaliano hayo yatajenga ukuaji wa kibiashara na ujirani zaidi. Huyo ni Juma Ngimba akitoa maoni yake kwa namna hiyo. Bwana Heri Nyauba Ukonga, ni swala la kusubiri ili tuone, maana wapo wengine wanakubaliana mezani mambo mazuri tu, lakini shida inakuwa katika kutekeleza makubaliano hayo, na ili kufanikisha hilo vema kila nchi ikaweka ubinafsi kando. Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, Dodoma Area D, litakalokuwa wazo jema ila litakuwa wazo jema ila vikwazo vya mipaka viondolewe, ulinzi kuimarishwa, kwani hata wahalifu wanaweza kutumia fursa hiyo kufanya uhalifu wao. Richard Makono, ni vema sana ila kwa mfumuko wa bei katika bidhaa za Tanzania itatuia vigumu katika ushindani, ukiangalia bidhaa zetu zinavyokosa ubora. King Majuto, ni hatua nzuri. Hong Zedon from Makonde, yeye anasema nataka kujua sheria zipi zimeundwa ili kushiriki au kujiunga kwenye soko la pamoja. Tanzania ni miongoni mwa nchi mwanachama. Je, mfumo wa biashara utakuwaje kwa wakulima wa mazao ya kibiashara? Haya, nafikiri hayo ndo maoni ya watazamaji wetu kwa siku ya leo. Wameyatuma, wameandika kama yalivyo, nasi tumeyasoma hivyo hivyo bila kupepesa pepesa macho. Nirudi kwako Dr. Lucas. Watazamaji wetu wameweza kutoa maoni yao, tafakuri zao kuhusiana na mjadala wetu huu. Una jambo la kutoa ufafanuzi katika baadhi ya hoja ambazo wamezisema?
Kimsingi naona kwamba hoja ambazo watazamaji wamezitoa zinaendana na yale ambayo tumekuwa tunaiongelea hapa.
Sawa.
Kwamba naona wengi wanakuwa na kwanza wanaliona kama jambo jema.
Sawa.
Baadhi yao wanaona kwamba tunahitaji bidhaa zetu bado ziko katika ubora wa chini, zinauzwa kwa bei ya juu. Wengine wanasema kuna sheria gani ambazo zimewekwa kwa ajili ya maandalizi ya mambo kama haya. Kwa hiyo ukiangalia kinachoongelewa na watazamaji wetu ni kwamba maandalizi, kwamba lazima ili ufike pale ukafaidi biashara, uhuru wa biashara kati ya nchi na nchi, kuwe na maandalizi ya kutosha, kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya ubora wa bidhaa tutakazozalisha, ili tusije tukawa dampo la biashara ya wenzetu. Kwa hiyo wanachozungumza hawa ni kwamba pamoja na hayo na maandalizi yaliyofanyika ni jambo jema na tunaelekea huko, basi kuwe na maandalizi ambao nadhani tangu umoja ulivyoanza ulikuwa unafikiria kwamba utoe nafasi kwa ajili ya maandalizi. Ndio maana ukasema mwaka 2063 kipindi ambacho kila tuwe tumefikia mahali ambapo tuna passport moja, tuna boda moja, kwa hiyo ina maana kwamba kinachohitajika ni kinachozungumziwa hao ni maandalizi na tusikurupuke. Kwa hiyo ndicho ambacho nakiona kwa wananchi.
Kuna swala lingine la mipango mizuri lakini haitekelezeki, nalo limejitokeza katika maoni ya watazamaji wetu asubuhi.
Yani tumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa sera za nchi, sio kwamba ni kwenye hili moja tu. Kwa hiyo ni kwamba tujifunze kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba tunakuwa na sera nzuri sana lakini hatutekelezi. Inawezekana kuna changamoto katika utekelezaji wake. Tunajua kabisa mtaji kwa maana ya fedha, rasilimali watu bado ni changamoto. Nchi yetu bado ina umri mkubwa lakini ni changa kwa maana ya uchumi na maendeleo. Wataalamu tunao wachache. Kwa hiyo basi ni kipindi ambacho sasa tunatakiwa tuwekeze kwenye kuboresha ya mambo ili tuwe na wataalamu wa kutosha, tuwe na tija. Uzalishaji katika kilimo ni changamoto kubwa sana kwetu. Na tunajua kilimo ni sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa, sio pato la taifa, lakini asilimia kubwa ya uchumi unategemea kilimo, kwa maana ya kwamba kipato cha watu wengi hasa mmoja mmoja, tena wale ambao hawajapata elimu wa hali ya chini wanategemea kilimo. Kwa hiyo ina maana kwamba kilimo chetu bado ni cha hali ya chini, cha jembe la mkono. Ubora wa mazao yanayozalishwa hayana kiwango cha kimataifa kuweza kuyauza sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sasa kipindi kama hichi sera zetu za kilimo, sera za mbalimbali za elimu ziwe katika kuangalia mbele kwamba tunakwenda kwenye kipindi ambacho lazima tuingie kwenye uchumi wa kushirikiana na wenzetu, ambao ule uchumi ni uchumi wa ushindani ambao unatufanya sisi tutaweza kuuza bidhaa katika nchi zetu jirani ambapo ni free kupeleka kama tutakuwa na bidhaa zenye ubora.
Uchumi wa ushindani.
Tutaweza kupeleka watu wetu kwenda kufanya kazi kwenye nchi ambazo zimeendelea kiviwanda kama tutakuwa na watu ambao wana ubora unaohitajika katika viwanda hivyo. Tutanunua bidhaa ambazo zitakuwa zinachagiza, zinachangia, zinachochea uchumi wetu kama tutakuwa na wataalamu ambao wanaweza kutumia vipuri na rasilimali kutoka nchi nyingine kwa ajili ya uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa tuangalie sera zetu ziwe zinalenga kwenye ushindani, kwamba tunakwenda kwenye ushindani, kwa sababu ni kitu ambacho hakipingiki, lazima tukimbie sasa badala ya kutembea.
Lazima tukimbie badala ya kutembea. Kuna swala lingine ambalo lilitokea katika mkutano huu na lenyewe ni swala la sekta binafsi. Waliweza kukutana na kujadili changamoto ambazo zinawakabili kabla ya kuweza kutiliana saini makubaliano haya. Huoni kwamba hili jambo na lenyewe lilikuwa linafungua taswira mpya kwa sekta binafsi?
Tumekuwa nchi hasa za Afrika, mojawapo ikiwa Tanzania, tumekuwa tunaonekana kwamba sekta binafsi haipewi kipaumbele kama ni kitu ambacho ni injini ya ukuaji wa uchumi. Lakini ukweli ni huo kwamba sekta binafsi ni muhimu sana katika kuchangia maendeleo ya uchumi. Kwanza ndio mwajiri mkubwa, alafu ni sekta ambayo inafanya kazi efficiently, kwamba inafanya kazi kwa kuangalia faida inapatikanaje. Haipendi kufanya kazi kwa hasara. Kwa hiyo ni sekta ambayo ina efficiency katika kazi. Kwa hiyo unapokuwa na mkutano namna hiyo ukawashirikisha wafanyabiashara, ni jambo jema, kwa sababu wao hasa ndio washindani wakubwa baada ya kufungua mipaka. Wao ndio wazalishaji, wao ndio wanunuzi wa vipuri vingine, wao ndio waajiri wakubwa, wataalamu watakao kuwa wanahitajika, ambao wengi watakuwa wanatoka nje ya nchi kama tutakuwa tujiandaa. Kwa hiyo nafikiri kuwashirikisha katika swala kama hili ni muhimu sana. Sina hakika kama walishirikishwa tangu mwanzo process, lakini nadhani kwamba hapa tulipofikia ile kuwaita katika kikao cha juzi, nafikiri ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linaonyesha kwamba tuna kipaumbele katika sekta binafsi kimepewa uzito kuliko ilivyokuwa hapo zamani.
Nikushukuru sana Dr. Raphael Lucas kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki asubuhi hii, na mengi ama kwa hakika tumeweza kudodosa dodosa. Hatuwezi kujadili mkutano wote wa siku kadhaa, mkutano umefanyika siku nyingi, lakini ama kwa hakika kwa haya ambayo tumeweza kuyadadavua asubuhi hii, naamini utarizika mtazamaji wetu, wala useme tumegusa gusa maeneo kadhaa ili kuweza kukushibisha yale ambayo yaliyotokea nchini Rwanda.
Muda ulikuwa ni mdogo na mkutano ulifanyika siku nyingi.
Ni kuruhusu Dr. Raphael ukatekeleze majukumu yako, na Dr. Lucas nikuruhusu ukatekeleze majukumu yako, na nakushukuru kwa kushirikiana nami asubuhi hii.
Asante Bwana Jamal Msami. Nashukuru kwa kunikaribisha katika studio yako, na tutaendelea kupashana taarifa ya mambo kama haya pale ambapo yanatokea na tunapohitajika kufanya hivyo.
Asante sana. Mimi sina la ziada, niseme tu ni wakati wangu sasa na mimi wa kunyanyuka hapa kuwapisha wengine kuendelea na mambo mengine. Asante kwa kuwa nami tangu asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa. Endelea kutizama matangazo haya. Nikutakie siku njema. Alhamisi iliyokuwa nzuri kabisa isiyokuwa na bughudha. Asante na kwaheri.